Unapofanya uwekezaji sio tu lazima ukae labda sijui miaka 10, miaka 20 ndio ufanikiwe. Inategemea umefanya uwekezaji wa aina gani. Ukishafanya uwekezaji wa wachezaji wazuri, quality ya kimataifa kweli ambayo ina uwezo kushindana, hiyo miaka mitatu mingapi una uwezo wa kusurvive na ukashinda. Iangalia Pyramids ya Misri, ingawa haikufanikiwa kwenye ngazi ya klabu bingwa barani Afrika, ni kwenye shirikisho, lakini kwa sababu hata kwenye ligi ya ndani imeshindwa kuchallenge kwa sababu National Ahly ni timu ambayo ni giant, ni ya muda mrefu. Zamalek ni giant, ni ya muda mrefu kuliko wao, lakini angalia ndani ya misimu mitatu wameenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kila msimu wamekuwa kwenye kiwango kikubwa pia vile vile. Hata msimu uliopita ni moja ya timu ambazo zilicheza kwenye kiwango kikubwa sana, na nakumbuka kama sikosea ilitolewa na TP Mazembe kwenye kombe la shirikisho. Sasa hivi ukitazama kwa uwekezaji ambao hufanya Young Africans, Yanga wana kikosi kizuri. Ndani ya kikosi chao kuna wachezaji ambao wamecheza mashindano ya Afrika, wana uzoefu na haya mashindano wanayajua. Bangala amecheza mashindano, Mayele amecheza mashindano akiwa na AS Vita. Aziz Ki msimu uliopita amecheza akiwa na ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas.
Diarra amecheza kwenye ngazi kubwa ya yes, amecheza.
Stade Malien ya Mali.
Kwa hiyo ina wachezaji kina Bangala wote hao wamecheza. Yanga ina wachezaji ambao wameshacheza mashindano na wanavyoelekea kwenye haya mashindano wana kocha Nabi ambaye amecheza pia mashindano akiwa na Elmerek. Ni kwamba wote yani ndani ya timu kuna watu ambao wana experience na mashindano. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Young Africans ni ile mentality tu kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu na kufanya uwekezaji ambao kwa namna ambavyo Engineer Hersi amefanya, bado ana uwezo wa kufanikiwa tu.